So nikajitahidi sana, kuna moves kadhaa zimekwenda, lakini nikamcontain. So tukaendelea second half, first half ikaisha, second half kuingia, kocha akaniambia hivyo hivyo, wewe vile nilivyokuambia, hakikisha tu huyu jamaa uko naye wewe full time, umwache Meja Garigari awe ako free. Basi na mimi nikajitahidi bwana, nikamshika yule jamaa nikisema hapa ndio siku ya mimi kuonesha sasa uwezo wangu, ndio watu wajue kumbe Wananyuki kuna mchezaji pia sasa anakuja vizuri yani. So nikamshika yule jamaa vizuri sana bana, ilikuwa nafikiri kama bado 10 minutes mpira uishi. Katokea kona, nikaambiwa mi nisonge mbele nende nikaruke kona. Sasa the time mimi nimekwenda, kuna 6 alikuwa ndo arudi amkave na Meja akuwe free. Yule 6 sijui ni kama aliona ni afadhali tu aendelee kukaa pale mbele yao, kiasi ile boli rebound imepigwa imekuja yeye achukue. So kona ilipigwa bwana, tukienda juu tukaukosa ule mpira bwana. Shakir aliuweka kifuani. Unajua Nyundo walikuwa na wachezaji wazuri pia sana, kina Shakir, kina Salim yule, kina Hassan Mbaa, kina Karfite marehemu, ni wengi, kina Abbas, ni wengi wachezaji walikuwa wazuri bwana. So Shakir ni alipoweka kwa kifua, yeye ilikuwa ni kama ameiona ile situation kabla kona haijapigwa, na vile boli ilivyomjia tu yeye aliweka kifuani, Shakir akaipiga juu, ule mpira ulikwenda straight mpaka kwa Auma. Auma akicontrol hivi amebakia one against one na Meja Garigari. Na Meja mimi namjua alikuwa hana mbio bwana, ile edge na nini, fullback zetu zote zimeingia ndani kabisa. Ile sita ilikuwa ndio irudi ni kave, nayo ikawa imesonga kabisa deep. Sasa mimi nimetoka hapa kwenye kuruka kona, nikaanza kukimbizana sasa, sababu ule mpira nikiuangalia uko katikati na Auma ndio ameushika sasa, ndio anaenda kumbeat Meja pale. Meja nafikiri alienda kama kumtaka kumtackle, manake alikuwa ana haja ya boli, alikuwa anataka mfaul aanguke yule jamaa, lakini yule jamaa akamwahi aka. Nilikwenda mbio hiyo game hiyo time, I say nikifika mimi katika box ile ya penalty pale mahali ya goal kick, Auma ndo amefika pale anaitap ball ndani pale. Nilijisikia vibaya sana sababu ilikuwa imebakia dakika 10 ni prove kuwa bwana huyu jamaa vile ni striker mzuri, timu zote za Mombasa alikuwa akikuja yule hatoki bila kufunga. Na nilikuwa kitu changu kikubwa mimi nataka kufanya kuonesha mastopa wangapi wamemshika huyu jamaa, lakini ameweza kuwabiti na kufunga. So kwangu mimi nilikuwa naona hii itakuwa ni kitu kikubwa kwangu mimi kufaulu yani. Basi nilijisikia vibaya sana, lakini ikawa ndio hivyo. So nikitoka nje watu wakanipongeza, wengi wakiniambia bwana wewe ndio umecheza, yaani pale ungekuwa huko wewe mngefungwa bao nyingi. So yale hayakuniingia kwa akili, lakini mimi nikasema ni sawa. So nikaendelea ligi zingine sasa, tukawa tunacheza, ikakuwa sasa mimi ndio permanent stopper wa Wananyuki. Nikawa nacheza pale na Meja Garigari. Meja alafu alienda akawa na train Black Panther Amerika, akatoka Chelsea tukamchukua Wananyuki. Ikawa sasa mimi na Amerika ndio tunapiga 5 na 4. Tukawa tunacheza vizuri sana combination yangu na Amerika yani. Tukawa tuko vizuri, tulicheza tukaperform vizuri sana ule mwaka, na timu ilikuwa very strong na ilikuwa ni generation tupu sasa. Kwa sababu ulikuwa ukiangalia Sote ni kama age moja. Mtu alikuwa mkubwa alikuwa ni coach Nzaka ambaye alikuwa ndio TC na coach same time na Musa Max. Lakini waliobakia tulikuwa sote ni kama age moja, so tulikuwa tuko form sana yani. Ilikuwa ni timu nyingi tukizisumbua, ilikuwa mtu akija anakula tu. So hata Kenat kwa hawa sijui, ilikuwa hakuna fujo, wanakuja tunawapiga basi. Ilikuwa inafika time ni zile experience, unajua hao wenzetu walikuwa wanasafiri safiri mara Tanga mara wapi, wanapata zile experience. So unakuta sisi tunaweza kuwapiga hata 3, but ile experience yao inakwenda wanakomboa, alafu wanatuongeza sijui Breweries, sijui Brolo, sijui Ava, sijui nani Bandari, sijui. So tukacheza hiyo ligi vizuri sana. Mwaka unaofuata Amerika nafikiri alitoka akaenda Faisal. Ikabidi sasa mimi nirudi niwe sweeper na captain same time yani. So nikakuwa mimi ndio captain, na ni captain ambaye nilidumu kwa muda, na nikawa sasa pale nacheza mimi na David Wanjohi, na fullback zilikuwa ni Obo na Sudi, na six ilikuwa ni Jaguar, na goalkeeper ilikuwa Matano. So hapo ilikuwa mtu akipita ni shida sana yani. Yaani kiasi wewe umfikie goalkeeper utakuwa ushafanya kazi kubwa sana. So tulicheza kwa uzuri sana hiyo season, na I think hata Lakewarriors ndio walikuwa mabingwa, na ni watu tulikuwa tumeshawapiga 1-0. Walibebwa mpaka yani giza imeingia, Lakewarriors ndio wanatufunga kwa kona, madakika zimeongezwa, yani ndio the only team wakati wao wanaenda league ndio tukaenda nao draw. So baada ya hapo nakumbuka coach Nzaka sijui ni kama alienda Nairobi, tukawa tunapata makochi kwa muda mfupi mfupi. Alikuja Badiali akatucoach kidogo, akakuja Masha huyu marehemu alikuwa wa mapassport, akatutrain kidogo akaenda. Alafu at the end ikawa sasa coach ni Jube ndugu ya Mahmud Abbas, ndo akawa ni coach wetu wa mwisho. I think mimi nikiondoka Wananyuki, yeye ndo alikuwa coach wetu wa mwisho. So na kuna wakati hapo Mahmud Abbas unajua alikuwa akija akitrain na sisi, akija Mombasa alikuwa na train na sisi na anapenda kucheza mbele sana. So Mahmud aliona vipawa vingi sana kwa timu yetu na akawa ametupenda sana yani kimpira. Ikabidi Mahmud akazungumza na uongozi, na nakumbuka Bantu Warriors walikuwa pia hawana uwanja, wakawa na train ule uwanja ambao ulikuwa UNITA tuna train. So akasema akataka ombi lake ni tucheze na hawa Black Panther, na hawa Bantu Warriors kwa sababu itakuwa ni uzuri mazoezi kwetu na kwao. Yani ikawa kila Friday tulikuwa tunacheza na Bantu Warriors. I say ilikuwa ni build up mzuri sana, na kibinafsi mimi ilinijenga sana kwa sababu Bantu walikuwa ni watu skill wako nayo, mazoezi walikuwa wako overfit na nguvu zilikuwa zipo. So ikawa Friday to Friday tunapambana nao. Nakumbuka striker alikuwa Chali, Baba Chali, nilikuwa ndo nikipambana naye. Chali alikuwa ni mtu wa manguvu sana, na nikawa najitahidi sana tunapambana naye. Na kulikuwa Ali Rajab, yani Bantu Faridi, Ojuk, fullback, Mukasa, Wanjo, walikuwa wachezaji wazuri sana wa Bantu, marehemu Abduli.
So tulikuwa tunapata mazoezi mazuri sana. In fact mimi ndo wakati wangu karibu nitaondoka hapo niende zangu bara. So pia ilininoa sana, ilininoa sana na ilinitayarisha sana, kwa sababu nilikuwa yale ni mazoezi, lakini kwa game ikifika nilikuwa nikijisikia rahisi sana hata nikipambana na mastriker wengine yani. So hapo hapo huo mwaka, I think ilikuwa ni 1983, mimi nikapata call ya Mombasa Combine, na for the first time ilikuwa ni kuhusu kikombe cha Moi Golden, na hicho kikombe kilikuwa kinachezwa kwa province. So kukaselektiwa squad na ikawa mazoezi ya kwanza tunakutana pale uwanja wetu wa Bomani, na coach alikuwa ni former Gor Mahia player Martin Ouma Ogwanjo, yeye ndo alinichagua. Basi kwa bahati mbaya na bahati mzuri, ile siku ya kwanza ya mazoezi, wakati tunaanza tu kuwarm na nini kusprint, mimi nikapata muscle cramp, lakini sikuwa nimeielewa na ule ujana na nini, mimi nikaona hii ni kitu ndogo, so nikawa ninajikaza. Mazoezi kaisha, coach akasema from kesho tutahama hapa, tutakuwa tuna meet nafikiri uwanja wa Ziwa, wa Spaki ama Ronald Ngala, kitu kama hiyo, tukawa tuna train pale. So ikakuwa ni shida shida, nasikia pain, nina umia umia, na mimi huwa sipendagi, lakini nikasema wacha tu nijikaze, sababu hiyo tournament ilikuwa ni tournament kubwa sana, Moi Golden ndio for the first time inakuwa introduce Kenya. So ikafika time tukawa tuna friendly na Wanderers, alafu I think coach alinichezesha kama si mimi na Mdiri, I think mimi na Mkasa tulicheza 4-5 pale. Nilisikia pain sana, yani tulikuwa tunacheza na Wanderers, I think. Basi ilifika half time nafikiri nikaomba nitoke. Sasa nilipokuwa pale nje tu mimi nikaambia jamaa fulani kuwa mimi hii safari naona nitakuwa ni mrefu na mimi naona nitaacha tu, siwezi, hii kitu inanisumbua. So nikawa sasa kuambia coach, manake coach nilimwambia, lakini alikuwa very disappointed kwa sababu yule coach nilimwangalia aim yake ilikuwa anataka kuondoa ile kasumba ya hawa wachezaji wakubwa wakubwa, alitaka kuonesha hawa young generation mimi ndo nataka wacheze. So unajua that time kulikuwa na wakubwa zetu wengi akina Gwanda akina, so alisikitika yani wakati mimi niliacha kuja sababu niliondoka kimya kimya. Siku ya pili nafikiri akaelezwa kuwa yule jamaa. So nilikuja nikakutana naye stadium wakati mwingine tena, tukaongea kidogo. So mimi nikatulia kimazoezi kwa muda kama mwezi hivi, then ikatokea selection sasa, Harambee Star wanakuja, ikawa sasa combine tena. So that pale nyuma Moi Golden tulichukuliwa wawili kutoka Wananyuki, mimi na Matano, lakini sasa Harambee Star ikawa ni mi peke yangu. So nilikwenda nikacheza hiyo game na nilicheza half, second half niliingia, nikacheza kitu kama 40 minutes hivi, nilicheza kidogo vizuri na nilichezeshwa namba 6. So baada ya hapo ikakuwa sasa safari yangu ya kumalizikia Mombasa imefika, na kulikuwa na timu nyingi zimenifuata, timu nyingi nyingi sana, siwezi kuzitaja, lakini timu nyingi zilinifuata na Kwa kweli mimi sikuwa tayari kutoka Wananyuki, na ilibidi tu niwarifae saa ingine kwa mandugu zangu nikijua itakuwa ngumu wao kwenda. So nikaona tu mimi afadhali tu ni stiki hapa hapa Wananyuki. So kwa bahati mzuri ikawa kumbe safari ambayo itakuwa ni mimi sasa kuingia ni safari ya kwenda zangu bara. Na hapo ndio nafikiri ilikuwa ni wakati mgumu sana ya kuiwacha Wananyuki, ambapo ndio timu iliyonikuza nikiwa nimeinukia pamoja na wenzangu ambao sikuamini siku moja sitocheza na wao ama nitakuwa against wao yani. So nilijisikia vibaya, lakini sasa kutokamana na maisha ilibidi niondoke. Na kabla hapo nilipata nafasi ya kuongea na ndugu yangu, manake nilikuwa nashikilia biashara yake, na ikakuwa sasa itabidi tu nimjulishe, sababu nilikuwa nishaongea na mzee na mzee ashanikubalia. Nikaongea na brother akiwa yuko Abu Dhabi. Brother akawa ananiambia kama ninaweza kumsubiri anaweza kuja akanifanyia plan, yani nijiunge na Bandari. Mimi nikamwambia bro, kama ni kujoin team mimi kibinafsi naweza tu kupata, sababu brother alikuwa kule, alikuwa hajui mimi ni timu ngapi zimeni approach, na kwa kweli alikuwa hajui mimi mpira umenifikisha vipi yani. Unajua brother, najua huyu ni mdogo na mambo ya mpira bado, so hakuwa ana, manake ni muda alikuwa amekaa kule nje, sasa hakuwa ameona zile game ambazo mimi nilikuwa nikicheza yani. So nikamwambia brother, mimi hata singependelea pia ati niende kwa team kupitia kwa jina la ndugu yangu yani. Yani niwe nimebebwa yani, sio ni football yangu imenipeleka. So brother kaelewa, at last akaniambia bwana, mimi pia ningependelea sana ni kuchukua upige pro. Nikamwambia hiyo ndio aim yangu, mimi sina plani sana ya kucheza hapa Kenya. Mimi plani yangu nataka nikipata nafasi mimi niende nicheze ng'ambo. So tukaachana na bro, akiniambia basi wewe subiri, lakini mzee akaniambia wewe time yako imefika, wewe nenda tu uangalie maisha yako. So hapo ndio ikakuwa mwisho wangu wa kuchezea Mombasa tena. Na kabla tu niseme nimekupatia historia hiyo yangu ya kuwa kuzaliwa na kucheza hapo Mombasa. Lakini bila hivyo naona tu mi nitoe shukurani zangu mwanzo kwa wachezaji wangu wote ambao tulikuwa nao Wananyuki, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa pale nimefika, na sio wao tu, na wale ndugu zangu wote ambao tulicheza against hizi timu zote, Nyundo, Bantuwarriors, sijui Ngome, nani, hawa wote pia wamecontribute kwa mimi kuonekana, kwa sababu zile competition tulikuwa tunapambana nao yani. Kwa hiyo hapo ni salamu zangu za kuwashukuru wale coaches wangu ambao wote walinicoach nikiwa Wananyuki, nikisema kocha Meja Gargari marehemu, coach Nzaka marehemu, coach Masha marehemu, coach Badiali marehemu, na coach yule amebaki ni Jube, nikiwaambia asanteni sana, nashukuru kwa yote yale mmenifanyia kwenye hali ya kandanda yani.
Na kwa niaba ya kipindi hichi sisi tunatoa shukrani zetu ndugu Jamal Farah kwa ujasiri wako na uhodari katika kusakata kabumbu katika mji wa Mombasa huu, na ni mahali ambapo ulipoanzia na ukenda ukamalizia sehemu za bara huko kwa kutuwakilisha sisi watu wa Mombasa. Kwa hivyo sisi tunarudisha furaha zetu sana kwa ujasiri wako kama huo, Ndio tukasema ya kwamba mcheza kwao hutuzwa. Kwa hivyo tuzo letu sisi ni shukrani kubwa kwako wewe. Asante.